Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kama mlivyoelezwa, wazungumzaji wakubwa wametangulia kuzungumza, Sheikh Jalala hapa na Said Aidarus na wengine watakuja baadaye. Mimi kama nilivyosema mara nyingi katika vituo vyetu, vikao vyetu hivi, siku hizi sina pumzi nyingi za kuendelea kuzungumza. Kwa hivyo mazungumzo yangu huwa ni mafupi kiasi cha haja. Uwanja ninawaachia vijana wetu hawa ambao Mwenyezi Mungu awabariki. Alhamdulillah, kila wakizungumza wanazidi kutupa mapya ambao tulikuwa hatuyajui. Mimi kwa upande wa kutoa maneno ya hikma, mimi mwenyewe sijui kama ninazo hizo hikma za kuzitoa. Ni kujaribu kugusia katika yaliyodokezwa hapa, na mimi nikachangia moja au mawili insha Allah. Mada kubwa iliyowekwa mbele yetu sasa hivi ni changamoto zinazowakabili Waislamu, na Sheikh Msabah akazungumza akaweka swali kwa kuwa kwa nini mazungumzo haya yamekuja katika huu mwaka mpya, katika huu mwezi wa Muharram, na akagusia kidogo dauri ya Imam Hussein alayhi salam. Lakini mimi kwa mukhtasar tu ningependa nigusie changamoto kubwa inayowakabili Waislamu kila wakati kuanzia miaka iliyopita na huu mwaka tulionao na miaka itakayokuja. Changamoto yenyewe pengine ubadilika badilika sura, lakini msingi ni ule ule, na Waislamu wataka wakati wote hisabu zao wazitizame hapo. Uislamu umekuja kama tulivyoelezwa, ukafika wakati kwa sababu ya kusimama kwa misimamo ya Kiislamu, Uislamu ukaenea ulimwengu mzima, mpaka zile dola Sheikh Jalala hapa ametaja dola kubwa zilizokuwa wakati ule ya Warumi na Wafursi zikaanguka, Uislamu ukaweza kuingia katika miji mingine na ukaufikisha huko. Changamoto kubwa inayotukabili ni Uislamu ule uko wapi sasa? Mbona Waislamu tuliokuwa tumetawala ulimwengu sasa tumetawaliwa? Tumeletewa changamoto gani zikatuangusha? Na tufanye nini kuweza kurudisha ule utukufu wetu na kuweza kurudi tena tukatawala kama zamani?
Changamoto kubwa inayotukabili sisi ni mtazamo wetu wa Uislamu. Tunautizama vipi Uislamu wetu? Tujilinganishe sisi tunavyotazama Uislamu, pamoja na kuwa ni Waislamu tukawa hatukupata tena hadhi ya Waislamu waliopata hadhi ya Uislamu katika waliotutangulia mpaka wakaenea ulimwengu, kwa sababu wale tuliowatawala walikaa wakawatazama wale watu waliowashinda. Tukisema kwamba Waislamu walitawala kwa sababu ya kuonekana akhlaki zao, kupigana na wasiokuwa Waislamu, wakawaona namna walivyowatawala, wakawa wale watawala ni wanyenyekevu zaidi kuliko waliotawaliwa. Wale waliotawaliwa kwa hofu kwamba wamekuja wageni, wamekuja kututawala, watatutesa na watatufanyia kila namna ya unyonge, wakawaona Waislamu tofauti. Kama Sheikh Jalal aliposema, zile tabia zetu ndio zikaupa nguvu Uislamu. Lakini wale ambao waliona hatufai kuwatawala walikaa wakajaribu kuangalia hawa waliotutawala wameweza vipi kututawala. Wakiwatizama upande wa vita, ni watu ambao hawakuwa na sera ya kijeshi, ni watu walikuwa wamevaa nguo zao za kawaida, ni watu ambao hawakuwa na silaha za jeshi la dola. Ni kila mtu ni upanga wake anaoutumia mwenyewe nyumbani ndio aliochukua akapigania. Dola haikuwa na pesa maalum za kuwanunulia watu panga za kupigana. Ni watu ambao wakiwaangalia kwa mavazi pengine wawadharau. Ni watu wamevaa kijishati chake au kifulana chake na kikoi chake, mradi kila wanavyowaangalia waona kwa hisabu zao hawalekei watu wale kuwatawala wao. Sasa ikabidi wakae waangalie nguvu za watu hawa ziko wapi, na kama tunataka kuwashinda lazima hapa penye nguvu zao tuwapokonye au tupachafue. Katika utafiti wao wakaona nguvu zao kubwa ziko katika Qur'an. Kitabu chao hiki mafunzo yake ndicho kilichowapa wao nguvu mpaka wakaweza kututawala, pamoja na kuwa yale tunayoamini sisi ndiyo yanayoupa umma nguvu, wao hawana. Kwa hivyo wakaambiana kwamba sisi ikiwa tunataka tuwaweze watu hawa, tukichafue hichi kitabu chao. Waziri Mkuu wa Uingereza alikuwa akiitwa Gladstone, alisimama katika bunge la Uingereza akashika msahafu na kuuinua juu, akasema, sisi hatutaweza kuwatawala watu hawa mpaka tuwapokonye kitabu hiki.
Tukiwapokonya kitabu hiki nguvu zao zitakwisha. Sasa hakukusudia kupokonya Qur'ani na kuchukua misahafu na kuichoma au na kuizika. Alikusudia hiki kitabu lazima tuwapotoshee namna wanavyokifahamu. Kwa hivyo lazima sisi mafunzo yake haya tuyabadilishe. Wataweza vipi kufanya hivyo? Njia ya pekee kuweza kufanya hivyo ni kukisoma, tukakijua, tukajua na wao waelezanaje kuhusu kitabu hiki. Kwa hivyo wakaunda chombo cha kusoma Uislamu na kuangalia wanavyofanya tafsiri yao juu ya Qur'ani. Kila pale panapowapa nguvu tupapotoe, usitoe tena maana ile wanayoielewa. Kufanya hivyo si rahisi, mpaka wao wasome wawe na daraja ya ujuzi wa Qur'ani ule ulioko kwa mashehe wetu. Kwa hivyo wakaamua kuingiliana na mashehe wetu na kupiga magoti wapokee kama vile vile tunavyosomeshana sisi misikitini. Wazungu wakaletwa wengi, ndio ikatokea hili somo la Orientalist ambalo ni somo la mustashriqin. Wakaletwa wakasoma kwa mashehe wetu, wakapokea kama vile tunavyopokea sisi. Sasa baada ya kuwa wameshaijua vizuri, wakaingia katika mbinu za kuyapotoa yale mafunzo yake. Lakini watayapotoa vipi? Wakishayapotoa, badala yake watatuletea nini? Wakapanga wakati huo sasa wameshatudhoofisha, na katika tarikhi waliingia Waislamu ambao waliyapotoa pia mafunzo ya Kiislamu, na ikawa raha ni nyingi kama zinavyoelezwa katika tarikhi. Kwa hivyo wakawa sasa wajaribu kuonesha kwa kuwa zile qiyam, zile vipimo vya maisha wanavyovifanya wao ndivyo vipimo vya sawasawa, na wakati huo washatutawala kwa kudhoofika sisi, zikawa zipatikana dola za Kifaransa, dola za Kiingereza, za Kijerumani. Wakawa lazima waangalie mahali pa kuipotoa hii Qur'ani na mafunzo ya Kiislamu ni hapa penye ubongo. Ubongo ukishaelekezwa mafunzo yasiyokuwa ya Kiislamu na yakapambwa kwa namna nzuri ya kuathiri watu, yatasaidia. Kwa hivyo wakapanga mfumo wa elimu. Lazima tuwalee hawa Waislamu kwa kuvithamini vitu ambavyo vitakwenda kinyume na Uislamu, lakini visivuliwe kanzu ya Uislamu. Na hili laonekana vizuri katika maneno ya mwanaelimu mkubwa wa Kiingereza walipokuwa wako India kabla haijagawanywa ikawa India na Pakistan. Akatunga huyu bwana akiitwa Macaulay, akatunga falsafa au sera ya elimu ya Kiingereza. Katika insha yake aliyoandika Azungumzia India, lakini ndio waweza kuweka Afrika, waweza kuweka Waislamu. Akasema kwamba the aim of British education in India is to produce Indians by birth, but Englishmen by values and tastes. Lengo la elimu ya Kiingereza katika bara la India ni kutoa Wahindi kwa kizazi, lakini kwa vipimo vya maisha na uchambuzi wawe ni Waingereza. Kwa hivyo wakaujenga, tutazungumza upande wa Waingereza kwa sababu ndio waliotutawala sisi huku. Wakaipanga elimu yao iwe sisi tukisoma kwanza itavunja upande huu wetu wa kutegemea lugha ya Kiarabu, tutakuwa tutatumia Kiingereza sisi zaidi, na ile lugha ya Kiingereza iwe itatufundisha sisi vipimo vya maisha. Maneno tutakayoyatumia ya Kiingereza yatatupigia sisi fikra ambazo zitatunyima sisi vile vipimo vya Kiislamu katika lugha na katika mawazo. Katika kuzungumza habari, mathalan hapa Sheikh Jalala ameeleza kwa urefu habari ya uhusiano wa kinyumbani. Neno la Kiingereza utakalosoma family halina maana ile ambayo ni ya Kiislamu. Matokeo yake ni leo utaona watoto ambao wamefuata mfumo huo, familia yake ni ile ile ya Kiingereza ya yeye na mke wake na watoto wake. Shangazi hayumo, mjomba hayumo, ami hayumo, ndugu wa ndugu hayumo. Sasa yeye mbio zake zote enda kuijenga yeye na watoto wake tu. Yale mafunzo mengine yote ya Kiislamu hayasimami kwake. Sasa vitu kama hivi wamevitia na vimekwenda polepole mpaka lugha zetu zenye athari ya Kiislamu pia zatiliwa vitu ambavyo havina tena athari ya Kiislamu na vya Kiislamu vyatolewa. Lugha kwa mfano huku kwetu sana lugha ya Kiswahili ndio inayoeleweka, lakini leo kiangalie Kiswahili kinachoandikwa leo na kusomwa leo na kanuni mpya mpya zinazokuja, lengo nini? Ni lile ile qiyam za Kizungu. Leo ukiangalia, chukua makamusi ya zamani uchukue na makamusi ya leo, uangalie maneno mangapi yaliyokuwa ya Kiislamu yana athari ya Kiislamu katika makamusi ya zamani, leo huyapati katika makamusi ya leo. Ni mambo ambayo hatuyataamal sisi, lakini lugha ndiyo inaotengeza fikra. Sasa wewe ikiwa leo utasoma neno aya lina maana ya paragraph, ushalitoa kwenye maana ya aya, au Utasoma neno aya lenye maana ya sentence iliyomo katika Biblia. Sasa utatatizika vipi wewe utaijua aya hii ni ipi? Na ukifungua makamusi pengine hutaziona tafsiri hizo. Kwa hivyo changamoto kubwa ni Waislamu kuweza kuisitiri hii lugha ambayo vyovyote utakavyosema kwa Afrika Mashariki Kiswahili ni lugha ya Kiislamu. Sasa ikiwa wataongeza vitu vingine, lakini basi vitoe vya Uislamu. Waswahili, hakuna Mswahili anayesema hiki ni kidole cha nne. Waswahili wote wajua hiki ni kidole cha shahada. Lakini imekwenda yaondolewa ondolewa hii. Sasa ukisema wewe wasema kidole cha nne, ishaondolewa ile athari ya Kiislamu. Mahali ambapo pana khe, pana swad, pana ghain, ghorofa ikaja ikawa gorofa, ikaja ikawa sasa ni orofa. Na mtoto akiandika ghorofa katika mtihani ataambiwa amekosea, atakosa alama mpaka aandike orofa. Wazungu walipokuja wakaona njia nzuri ya kuwanyang'anya Waislamu fikra hizi ni kuondoa athari ya hizi harufu ambazo zaitwa za Kiarabu. Kwa hivyo khe iliondolewa, Khadija akawa ni Hadija, sasa ni Adija. Khamisi ikawa ni Hamisi. Khe moja tu ndio wazungu hawakuibadilisha, na walikuwa na sababu yake. Khalifa hawakumuita Said Khalifa aliyekuwa sultani wa Zanzibar, na kwa sababu alikuwa ni sultani na wakati ule bado Waislamu walikuwa watishatisha. Ile peke yake ndio iliyobakishwa ikawa ni Said Khalifa, lakini mwenye khe yoyote mwingine aligeuzwa akaitwa kwa he. Sasa na vitu kama hivi ndio changamoto zinazotukabili kujirudisha ile majdi, ule utukufu wa Uislamu. Sasa sisi lazima turudi kwenye Qur'ani yetu, tuirudishe vile ilivyokuwa kwetu. Leo tuwaona namna Qur'ani ilivyo, na wao ni hodari, waona baadhi ya mambo tunayoyafanya ambayo hatuyafanyi Kiislamu, lakini yampa fakhri Muislamu kuona amefaulu, na wao watupa nguvu kwa mambo hayo, maadamu watuona kwamba hatujaitambua sisi haswa ule msimamo wa Uislamu juu yetu. Chukua kwa mfano masala ya kuhifadhi Qur'an. Leo Waislamu alhamdulillah, mikazo wanaoitia katika kuhifadhi Qur'ani na mashindano yanayofanywa baina ya wanafunzi na sherehe zinazofanywa baina ya wanafunzi kutilia nguvu tahfidhul Qur'an, jambo zuri kabisa. Lakini tahfidhul Qur'ani tunavyoiendesha sisi sasa haimtishi asiyekuwa Muislamu, kwa sababu wajua kama vile tu mambo ya kikasuku kasuku. Wale wanaohifadhi ile Qur'ani kwanza wanapoisoma Huwaoni kwamba wana ile hofu kwa kuwa wasoma neno zito. Ni kitu kama zoezi la kawaida tu la mashindano yoyote ya quiz competition. Kinyume na nyuma ilivyokuwa hata huku kwetu, ijapokuwa wahifadhi waliohifadhi Qur'ani walikuwa ni watu kidogo, lakini watu wakiwajua huyu akiitwa ni hafidhul Qur'ani, ulikuwa ukimuona yeye mwenyewe yule, haidhuru awe maskini amevaa kanzu imechanika, lakini ni hafidhul Qur'ani, utajua kwamba huyu kweli kabeba Qur'ani. Hawakuwa wengi, lakini wale kidogo walikuwa wamehifadhi, ilikuwa chapa yao katika maisha ni ile Qur'ani waliohifadhi. Ile yawatisha wasiokuwa sisi. Lakini hii ya sasa kama ya maulidi, tutapewa nafasi, barabara zitafungwa, tutamsifu Mtume tunavyotaka, tutafanya yanayokatazwa na Mtume katika sherehe za maulidi. Midundo itapigwa, wavulana wasichana watakatika. Kumpenda Mtume kwa namna ile hakutishi watu, lakini hizi ndizo zile values and tests ambazo tumeshatiwa. Sasa na Uislamu umekatika katika. Wekea School of Oriental and African Studies, kwa chuo maalum cha kuwafundisha watu Uislamu. Maprofesa wanaowasomesha wale Waislamu, watoto wetu wa Kiislamu si Waislamu, kina Profesa Sargent na kina Profesa Nicholson na wengineo, lakini watawasomesha Uislamu vile wanavyoutaka wao wauelewe Waislamu. Sasa na wale waliokwenda Uingereza au Ufaransa au Ujerumani kusoma Uislamu, kwa sababu ya elimu yao kubwa ya kizungu, ndio watakaorudi kutawala baada ya wazungu kuondoka. Kwa hivyo ijapokuwa wao watakuwa wameondoka, lakini wako kwa sura nyeusi tulizonazo, lakini ni Waingereza au ni Wajerumani au ni Wafaransa, kwa sababu zile values na tests zetu ni zile zao walizotutilia, na Uislamu ni ule waliotusomesha SOAS. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hii ya kuweza kuzivua hizi tukaurudisha Uislamu, na hilo peke yake, njia ya kufanya hivyo ni watu kujua kuisoma Qur'ani kama ilivyo. Na alhamdulillah wamepatikana wanazuoni walioyaelewa haya na wakajaribu kuyafahamisha. Lakini utaona hata kwa mashekhe wetu yameingia leo, si rahisi kumpata shekhe akajiamini kwa kuitwa fadhilatu sheikh. Kumekuja kitu kipya leo, mashekhe washindana mtu aitwe dokta, Dokta Sheikh Abdillahi Nasir. Kama hana dokta hauamini ushekhe wake, na kusoma atasoma namna hiyo. Sasa kuna vitu kama hivi utaona watu walioamka wavielewa vizuri. Baada ya mapinduzi ya Iran kule Qum, mashekhe wasoma hivi hivi kama vyuoni, wakaa chini wapakata vitabu mapajani kuandika pia. Na ndio utaona ndugu zetu wa Kiirani wazuri sana, aweza kushika kitabu akashika hivi akaandika na hakina mstari, lakini ukaona mambo yamekwenda mstari sawa sawa, kwa sababu wamezoea ndivyo wanavyosoma. Sasa jamaa baada ya mapinduzi wakataka na Qum kutiwe madeski, watu wakae kwenye madeski wasikae chini. Desturi shekhe huwa amekaa mahali pameinuka kidogo hivi, na wengine wanafunzi wamezunguka nusu ya duara.
Imam Khomeini kwa sababu ni mmoja katika wanaofahamu yale, majibu yake aliwaambia, nataka Qum iwe Al-Azhar, nataka Qum iwe Al-Azhar. Jaribuni kufikiri Al-Azhar kabla hakujaletwa madeski ilikuwa vipi, na baada ya kuletwa madeski imekuwa vipi. Sasa ni kitu kidogo, pengine utafikiri habari ya kukaa kitini na kukaa chini, lakini ni ile athar iliyoko anapokaa chini mwanafunzi na shekhe wake ameinuka juu kidogo, na yeye amekaa chini na yeye anaandika, ule mtazamo yeye na shekhe wake anavyomtazama na anavyokaa kwenye deski. Sasa yeye akaielewa hii kwamba kama tutaanza mambo haya tutaishia tuwe kama Al-Azhar. Al-Azhar zamani ilikuwa huwezi kuingia Al-Azhar kama hujahifadhi Qur'ani. Entrance certificate yako ni uwe wewe umehifadhi Qur'ani ndio utaingia Al-Azhar. Leo Al-Azhar haiko tena na uzito ule. Waangalie wanazuoni wa nyuma wa Al-Azhar, waangalie na wanazuoni wa sasa, kama sisi tunavyosema. Waangalie mashekhe wetu hawa tunaowataja wa zamani, utuangalie na sisi. Manake wa zamani ulikuwa ukiwaona ile haiba yao, waiona kwa hapa ni haiba ya Uislamu. Sisi hatuna haiba hiyo, hatuna haiba hiyo. Haiba hii leo utaiona ukienda mahali kama Iran au Lebanon au Iraq, ukenda ukikuta wanazuoni ukaangalia vile watu walivyokaa nao. Sasa changamoto tulionao sisi kubwa ni hii ya kuelewa Uislamu ulivyovunjwa na vipi tuweza kurudisha majibu yake. Leo mathalan utaona ndugu zetu, wake zetu, binti zetu, hijab yavaliwa, lakini hijab ina miko yake. Sasa wale wanaovaa hijab waelewa hijabu ina uzito gani katika Uislamu. Sasa wazungu bado huwa watucheka wakituona tumevaa hijabu, lakini tumestiri kichwa tu, mikono ni ile ile mifupi. Tumevaa hijab, lakini waweza kumwona binti njiani ameshika koni yake na ulimi wake. Sasa hijabu ya namna hii mzungu haimtishi, ajua hii ni ile ile sarkasi tu. Hijabu ya kisawasawa ndio inamtisha mzungu. Sasa hizi ni changamoto zinazotukabili. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu kama nilivyoambia pumzi zangu siku hizi kina Said amezichukua. Ni kitu muhimu sana tuelewe kwamba lazima turudishe Uislamu kama ulivyokuwa, na hii ni kwa kuisoma Qur'ani na kuifasiri Qur'ani kisawasawa na kuwaeleza watu msimamo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiuelewa Uislamu namna hii, hizi fujo fujo zilizoko baina ya Waislamu hazitakuweko. Ziko sasa kwa sababu hatujaifahamu Qur'ani. Lakini inshallah hayo mengine wazungumzaji watakaokuja wataendeleza zaidi. Kwa sasa hivi nawaomba tukomee hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba mzee wetu na mlezi wetu Sheikh Abdillahi Nassir tunampa nafasi ya kuzungumza maneno ya hikma katika kikao chetu hiki, na bila shaka sote tumefahamu na tumeelewa hikma alizokuwa anazo na kutupatia katika kipindi hiki kifupi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ratiba tulionayo leo hapa tutakuwa tume